Tumeingia robo fainali, mechi tatu zote tumeshinda, tumeweka historia, tumeingia robo fainali, sasa tunataka nusu fainali, kombe tunahakikisha linabaki hapa. Sasa Taifa Stars inabeba kombe au inaingia nusu, upo nyumbani kweli kwenye kibanda, alafu unajiita Mtanzania mwenye ndui. Mimi na bonge la ndui, yaani kila mwenye ndui ya Kitanzania mimi namshauri kuanzia sasa hivi, kama bado yupo nyumbani, yupo Mbagala, yupo Kingugi, yuko Idifu, bado mapema, mechi saa 2 huko mtaani, acha wanyama tu, lakini ukiwa mvaa jezi ya Golden Leaf ya timu ya taifa, ndio mshuhudie Mzize anavyoteleza kama nyoka, kama nyoka.
Kimasai kama Aisha
Asiyecheza tumuite mchawi.
Pole.
Sema asiyecheza mchawi huyo, mama asiyeruka mchawi huyo, dada asiyecheza mchawi huyo, mama asiyeruka mchawi huyo, eti mchawi, baba kati mchawi, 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 kati mchawi, kati mchawi, kati mchawi, mama.
Baba yuko wapi? Sema tena baba yake baba hey! Eh bwana braze, msipite basi, njoni muonje, kuonja ni bure hapa GSM. Jibusi Energy, njoo uonje, kuonja ni bure tu. Blaza, wewe njoo uonje, onje hapa, mimi nataka uonje tu. Njoo uonje. Wewe onje, energy, kuonja ni bure. Njoo uonje, kuonja bure kabisa. Wanaonja, kuonja ni bure kabisa. Onje hapo hapo, kuonja ni bure.
Sini kipendeza, nataka nikutana naye nusu fainali yule. Sasa yule kanieleza niko nini, mbwa mkali lakini hana mapembe. Tumeona wameingia mpaka kwenye mitandao wananunua tiketi ili mradi eti wa Tanzania twende kushindwa kuiona timu yetu ya taifa. Sasa tuambie Wakenya kwamba zile tiketi walizonunua uwanja pesa tunachukua na uwanja unajaa. Hii ni wana sijui. Kwa hiyo nimwambie Mkenya, huko mbele ya safari huko, mimi yule nitakutana naye, yule nitamuonyesha yule. Hana maajabu yoyote, Mkenya anarukaruka tu kaka. Sisi kama Watanzania tumejiandaa kuelekea mchezo huu wa robo finali. Kwanza hii ligi ya chani ni wachezaji wa ndani. Ukiangalia sisi wachezaji wetu wote wa ndani, ukimwangalia tu mpaka tunaingia robo finali, kocha Morocco ni kocha ni mzawa, sio unaelewana? Kwa hiyo ukiangalia timu yetu ya timu ya taifa mpaka tunaingia robo finali, wote hawa ni wazawa. Kwa hiyo sasa tutakwenda kisawasawa mpaka nusu finali, finali kombe linabaki Tanzania. Tena hapa kwenye finali namtaka Mkenya yule, nitamgaragaza mimi yule. Sasa leo ngoja nikampige shoga yake Morocco. Huyu kayatimba kaja kwa Mkapa Rupaso, mechi tatu tumeshinda, mechi ya nne tumetoa sare kwa sababu tulikuwa tumeshafuzu tayari. Na ndio maana ukiangalia kwenye mechi ya mwisho, ukiangalia kina Mzize wote walikuwa juu kule. Sasa subiri uone kwenye fainali Mkenya akijichanganya baba yule atakipata cha mtema kuni. Cha mtema kuni alikula nini mpaka kaanza kutema kuni? Subiri kwenye fainali nitamuonyesha kazi yule.
Mzee wa kazi, waogopi Morocco kwa aina ya uchezaji wao?
Kaka, mechi ya kwanza madundo na Wakenya wabovu wale. Ukiangalia ligi ya Kenya ni mbovu. Sasa angalia alipochezea kota na ya Kenya. Kwani Mkenya anachotupigia kelele ni nini?
Anachotupigia Mkenya kelele eti kwa sababu alishinda dhidi ya Morocco. Na ndio maana ukiwasikiliza vizuri wanakuambia sasa nyinyi wa Tanzania, sisi kwenye mechi yetu dhidi ya Morocco tulishinda, ila kwetu sisi kwenu nyinyi tunataka nyinyi mshinde. Sasa tuseme kila mtu ashinde kwenye taifa lake, yeye kashinda kule na sisi tunambagajua hapa. Sasa naweza nikasema kipindi hicho huyo nani Morocco huyo kajichanganya, sio alimpa hela, sio alifanyaje, ndio maana kashinda ule Mkenya. Sasa tumwambie kila mtu maadamu kashaingia kwenye robo finali, kila mmoja atetee nembo yake. Mkenya huyu Mwarabu, huyu Mwarabu, huyu Mwarabu simuogopi kaka. Hii ligi ya ndani sio wana. Ukiangalia wale Waarabu ambao unaona kwenye michuano ile ya AFCON, wachezaji walikuwa wanachanganyika changanyika, lakini hii ligi ya ndani ukiangalia Waarabu hawa, kaka, ukimkamata yule nani mwenye midevu yule anaitwa Osama yule, biashara ushamaliza mle kaka. Baba kuna viberenge mle kwa kinaidi nado pamoja na yule mtoto Faitoto anapiga mishuti kaka, mzizo hujamweka hapa. Angalia kwenye mechi karibu mbili tatu waliofunga ile magoli ya mwanzo mwanzo ndio walikuwa mabeki, baada wakaja kuanza kusema nani mastreka. Kwa hiyo ukiangalia Kenya na sisi tuko bora zaidi. Sasa ukitaka uamini, subiri mpaka saa 4 utaona Tanzania tutakuwa wapi yule ni Mkenya kijichanganya au nje, lakini namtaka nani huyu kila nikigonga gonga hapa naona kama tatu hivi.
Kwa anakufa ngapi leo?
Naona tatu, yani mizimu ya Iringa inaniambia tatu. Alafu nikichungulia kupita tatu kaka hizo. Tatu kaka, mechi imeisha hii kaka.
Kambani nani anapita kambani nani kambani?
Kaka, striker langu la kimataifa limziza hilo kaka. Alafu akizubaa kaka, kapombe kawaka kaka, anapigwa hizi head kichwa kile. Anapiga kimo cha nani? Kimo cha mbuzi kile kaka. Ukitaka uamini, subiri saa 2 mpaka saa 4. Utanikuta kule na pepera sema Tanzania oye, tukutane kwenye mechi ya finali, ya nusu finali. Kaka, tena kombe hilo la nusu finali. Kama naomba Mungu sitachezeka hapa, lakini mwanajeshi wa kweli hachagui kambi. Mkenya hata akitaka twende nyumbani kwake na kwenda na mgaragaza tena itakuwa vizuri zaidi. Mbele ya mashabiki zake, mbele ya rais wao Ruto, tunamkunguta, tunaondoka na kombe, tunamuuliza ule upele uliokuwa na kuwasha tushakukuna tayari. Yule sana upele anataka kukunwa, sasa sisi tunakucha ndefu kuna yule Mkenya yule. Tatu kaka, naziona tatu, akia Mungu mimi naziona tatu. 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 Tatu hizo. Wewe subiri uone kaka. Hatari sana kaka. Wewe subiri uone. Tunamkunguta yule. Au una mpya kaka, una mpya mingine?
Mimi bwana hapo sina jipya hapo.
Una jipya?
Sina jipya.
Kwa dua za Watanzania sasa mimi nawaomba waje kwa wingi Benjamin Mkapa. Unajua tangia nianze kuzaliwa mpaka na ndevu hizi hapa, Taifa Stars kushinda mechi tatu mfululizo kwa Mkapa mimi sijai kuona, ndio msimu wa 2025 26. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba tumeweka historia. Tumeingia robo finali, mechi tatu zote tumeshinda, tumeweka historia, tumeingia robo finali, sasa tunataka nusu finali, kombe tunahakikisha linabaki hapa. Sasa Taifa Stars inabeba kombe au inaingia nusu, upo nyumbani kweli kwenye kibanda, alafu unajiita Mtanzania mwenye ndui. Mimi na bonge la ndui, yaani kila mwenye ndui ya Kitanzania mimi namshauri kuanzia sasa hivi, kama bado yupo nyumbani, yupo Mbagala, yupo Kingugi, yuko Idifu, bado mapema, mechi saa 2 huko mtaani, acha wanyama tu, lakini ukiwa mvaa jezi ya Golden Leaf ya timu ya taifa, ndio mshuhudie Mzize anavyoteleza kama nyoka, kama nyoka striker anaotakiwa na Manchester.
Hela za mama hiyo tazibeba tena leo.
Bado ndio nazibeba. Mama juzi kamtuma msemaji wa serikali kapeleka milioni 200.60. Kaambia vijana hii ya kunywa supu tu, bado mambo yangu ya goli yako pale pale. Alafu vile mkifuzu robo finali kila munu zile nyumba za Kigamboni NSSF, anakwambia kila mchezaji anaenda kurudia gorofa gorofa kule. Akina Mzize mshindo wenyewe, mama ana mbambamba. Tena yule Ruto mwenyewe unaweza ukakuta kila tunachoahidi, unaweza ukakuta bubaa mle, hamna kitu. Lakini mama mwenyewe shahidi. Mechi kiishaga, vijana hajatoka hata jasho. Msemaji wa serikali anateremkaga chini. Mila yenu hiyo hapo. Uongo ndugu zangu. Kuna mtu anapewa hundi, lakini Kenya anashuhudia anapewa hundi. Sasa hundi siku zote ile karatasi unaweza kutoka nje ikalowa mvua, ukipeleka kwenye benki alisomi. Lakini mama ana mama, ana yule nani msemaji Msigwa yule, anatembea na briefcase. Unaona bwana? Mechi kisha tu pale pale uwanjani watu wanapewa mzigo, watu wanasepa. Sasa hivi bilioni 200 kawapelekea kambini, na anasema mambo ya kununua goli yako pale pale. Kwa hiyo kiingia nusu, kila mmoja anamtembezea laki tano tano. Alafu baada ya hapo kila mchezaji gorofa gorofa. Kaka wakiwa Mzize, changamkieni fursa hiyo, gorofa hilo. Mama ana mbambamba kaka, wewe subiri uone kaka. Na leo kwa taarifa ambayo nimeipata kupitia vyanzo vyangu vya ndani, kupitia kundi langu la Wanyaru Gangster Group, mama ndani, makamu wa rais ndani, pamoja na waziri mkuu, mtendaji mkuu wa serikali yupo ndani. Sasa wala kina Mzize kila akimwangalia mama yupo juu. Alafu mama anasema la atakuwa na briefcase mbili, moja atakamata msemaji na wa serikali Msigwa, alafu moja atakamata yeye. Anasema hili la Msigwa, lile la magoli, lile la kwake. Baada ya kuingia nusu ule mzigo anaenda kuagea pale pale. Kwa hiyo kina Mzize mshindo wenyewe. Ila akiangalia pale serikali yote iko juu, mama yuko juu, yeye makamu wa rais yuko juu, waziri mkuu yuko juu. Kaka hilo pira ni kwenda kupigwa hilo.
Ni siri ya kumtafuta kunguni kwenye sofa. Ushawahi kumtafuta kunguni kwenye sofa ukamkosa? Unalipua sofa zima. Kwa hiyo tuambie huyu Mwarabu ili chocho apitaje, akipita tunamkanda. Kaka njoo kashuhudie pilau inome, pilau yangasule, alafu tuambie Mkenya I'm coming to. Akiingia tu na mgonga makonze na yeye pia.
Bwana mzee wa Topolo umetisha sana.
Kwanza sisi hatuongei na Mkenya ambaye taifa lake ukiliangalia ni dogo kweli kweli. Yaani lile taifa la Kenya lile. Sasa na mkoa mmoja wa Dar es Salaam. Sasa nchi ya kushindana na sisi hiyo kaka. Ila mimi nasema mwanaume ambaye anakuchokonoa siku zote anaupenda, anataka kukunwa. Sasa sisi tutamkuna yule Mkenya.
Unasemaje? Sawa sawa. Marejesho kausha damu.